Ni kweli ama kuna mushkili kidogo? Kupoteza fedha, maanake jamaa alikuwa na fedha alafu hakushinda, pesa zinkwenda. Na kumekuwa na malumbano ya kinyumbani, kifamilia, kwamba majamaa zile pesa ambazo jamaa anafaa kununua pengine sapa anaziwekeza sana katika mchezo huu na kutumia muda mwingi sana kila saa pale nyumbani, badala kumtunza mtoto hapa tu beti.
Betting tu.
Na pia imezua maafa kwa baadhi ya wanaopoteza, maanake ni habari ambazo tumekuwa tukizifanya hata hapa hapa katika KTN kwamba wale ambao kuna habari wiki jana yule ambaye jamaa alipoteza akajitia kitanzi. Je, kuna manufaa gani? Maanake hizi ni athari. Kuna manufaa gani katika kuwekeza ama kucheza mchezo huu wa beti, James?
Kitu ya kwanza ni lazima watu waelewe betting ni burudani. Hiyo si kazi ya mtu, ni burudani. Kwa hivyo una bet kujiburudisha. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, tumeona watu wengi sana wakishinda pesa nyingi. Katika lugha ya kimombo wanasema life changing money. Kwa hivyo pia ina mazuri yake, unashinda pesa.
Naam.
Juzi tuliona beti yetu mtu amekelea 100, akaenda nyumbani na laki karibu
100.
200,000.
Tatu hivi.
150.
Tatu.
Yeah. Kwa hivyo betting yenyewe lazima watu wajue ni burudani. Ya pili, watu wengi sana wameshinda.
Nilikwambia unifunze unakataa. Naam.
Usijali, hayo yote ndakufunza. Naam, naam.
Pembeni baada ya makala ya Zilizala.
Kabisa kabisa. Yes.
Athari kando na hizi ambazo nimezizungumzia pengine.
Hatari, hatari, kila kitu. Hata ukila sana unaweza umwa na tumbo. Kila kitu ina hatari yake, lakini manufaa yako mengi zaidi.
Na manufaa basi.
Alafu njo sana sana watu wasikuwe na hizo hatari zenye umetaja. Tunasema vitu kama hata ukienda kwa website yetu kuna rules and regulations. Tunasema kwanza usibet wakati hauko, kwa kimombo, in your sober state of mind. Usikuwa umekunywa sana alafu uanze kubet. Kwa unaweza weka hata pesa, unaweza weka school fees, bahati mbaya. So ukibet unafaa kuwa katika ile hali ya usawa, unajijua na unatambua unafanya nini. Alafu pia tunasema you should be 18 and above. Kwa sababu tunaelewa mtu ako na miaka 18 kuendelea anajielewa.
Wewe bro usicheze, mpiga picha yangu unajua ni miaka 17 wewe usicheze mchezo huu
Ndio. Yeah. So hizo ndio vitu, kama utafata vitu kama hizo hautajikuta ukinununika sana.
Naam, Brian, pengine wajua mkianzisha kampuni ama mkiwa katika kampuni yote ile huwa kuna yale ambayo wanasema short term, kwa muda pengine, alafu baada ya pengine ya miaka 2 tungependa kuwa hivi, baada ya miaka 3 ama siku za usoni tungependa kufanya hivi. Je, pengine mipangilio yenu ni vipi?
Tungependa pia sisi nikitumia lugha ya kimombo kusponsor, yeah, kushiriki, udhamini, kweli, kurudisha back to society, yeah, kusaidia na mipango.
Kufadhili ama udhamini ule.
But kwa sasa siwezi sema zipi na zipi kwa sababu bado
Mikakati bado yawekwa.
lakini hiyo ndio hapo ndio tunaelekea sasa.
Kauli nzuri manake wajua mimi nacheza alafu sijapata chochote. Sijui kama majamaa kama mnaambiaje. Jamaa amecheza kwa pengine kwa kama miaka 2 ama mwaka mmoja unusu hajaipata chochote.
Jamani. Ni vigumu ucheze.
Jamaa endelee kucheza ama
Ngumu sana ucheze mwaka mzima bila kushinda.
Miaka 2 hujaishinda.
Naam. Lazima uweke pia bidii na ukuwe dedicated. Na ukicheza lazima ukuwe unacheza ukiwa, venye rafiki yangu amesema, sober state of mind. Ndio.
Usikuwe mpiga mtindi kidogo.
Usikuwe umepiga mtindi, ukuwe sober state of mind, na ni vigumu sana uende mwaka bila kushinda. Kwa hivyo kushinda lazima utashinda, na lazima pia ukuwe responsible.
James, wasema niendelee kucheza manake mimi sijashinda bwana. Mimi sina bahati kabisa.
Lazima utashinda. Yeah, naam.
Lini hiyo? Niambie ndio niekezie siku.
Kabisa, kabisa.
Kwanza leo, kwanza leo.
Leo, leo, leo. Leo tutajaribu tuongee kesho. Naam.
Pia unafaa kufanya, hata kama timu unaipenda sana, unafaa kufanya utafiti wako.
Naam.
Unajua ni entertainment pia inataka, beti inataka utafiti. Kama unaona hii timu kila wakati ikicheza inashindwa, sasa ukiweka bet ukiwekea hiyo timu,
Kwa hivyo ni vizuri pia
pia ufanye utafiti kidogo, usibet tu.
Namna kauli hii kwamba mchezo Kuwekeza katika mchezo huu wa betting kidogo unaondoa ile ladha ya kushabikia timu husika, pengine unahisi vipi? Maanake asilimia 57, 57% anasema kwamba ni ukweli hasa ni kwamba huu mchezo tangu kampuni hizi za bahati nasibu pata potea zinatoa ile ladha, manake badala ya kushabikia timu wewe uko hapa tu wameshindwa, wanashinda, niweke gani niweke gani, badala ya kuenjoy game. Wajua sijui, wajua kuna hiyo ladha pia ya kushabikia timu.
Ndio.
Sijui hisia zako ni zipi?
Naelewa kenye wanasema, lakini hata hapo awali kabla hizi kampuni zitokee watu walikuwa wakibet. Ilikuwa tutakuja na kwambia mimi nitakupatia 100 Arsenal ikishindwa. Unaelewa? Tulikuwa tukibet lakini haikuwa kila mtu. Lakini sasa ni kila mtu. Sasa I think pia hizi hisia zinatoka kwa sababu watu sasa wana compete. Mimi na wewe, wewe umewekea gani, mimi nimewekea gani. Sasa tunaangaliana nani anashinda sana.
Kweli kabisa.
Hizo ndio vitu zinaleta hizo hisia.
Pengine kauli ya mwisho mwisho kufunga funga, Brian, manake naambiwa na mwelekezi wangu Hassan nitakufukuza huko manake muda wako mkwisha.
Letu ni kusema kwamba tuna hiyo responsible gambling, kwamba ukibet ujue uwe na limits tuseme, eh? Yeah, ujue kenye unafanya, ukuwe plus 18, yeah, ujue tu limits.
Michelle?
Mimi naweza ambia watu waendelee kubet, lakini fanya utafiti wako, jua ile timu unaekea na ukuwe katika hali unajielewa wakati una bet, na hautakuwa na manunguniko yoyote.
Bro?
Kwa kufunga ningesema mashabiki ambao wana maswali yoyote wanaweza tupata kwa Facebook, watatafuta beti yetu, wanaweza tuuliza maswali yoyote. Chini ya dakika moja utakuwa umepata jawabu.
Asante.
Naam.
Naam. Ni James, Brian na Michelle ambao wanafanya kazi kule kampuni ya Beti Yetu, kampuni ya bahati nasibu ya Beti Yetu. Kwa haraka haraka Skynet Shaz anasema, manake niliuliza swali hapo awali kuhusiana na mchezo huu je, mchezo wa bahati nasibu umetoa ladha kushabikia timu yote ile ambayo pengine ungependa kushabikia? Chemais Korir Edwin anasema ndio, ni kama Royco ndani ya mboga. Hongera kwa walioleta betting. Hapo tunakulia yani. Maliza. Ati hapo ndio jamaa wanakulia bila kuiba yani. Jamaa hajaiba chochote, jamaa kulia tu. Alafu Aliano anasema sioni kwa sababu ingekuwa vizuri wafanye mchezo huu uwe bure kwa kutumia warafa. Wakenya jamaa wanapenda vitu vya bure kweli yani. Frank Rizkid anasema kuna baadhi ya kampuni ambazo zinafanya walio wazalendo kuwa wazalendo kwa kufadhili timu mbalimbali kama Arsenal anasema. Skynet Shaz anasema ndio. John Otawa anasema ask them to give us a clue of winning because I'm fed up. Huyu jamaa amecheza mpaka hajashinda chochote bana. Frank Rizkid anasema betting inawafanya walio na tamaa ya pesa kugeuka timu yake ili ashinde pesa. Kama jamani wa Man U, na naona Man U hajakuwa ikifanya vizuri, anakuwa shabiki wa Arsenal. Skynet Shaz anasema wakati ambapo nina simu siwezi kosa pesa mfukoni kwa sababu ya mchezo wa kubet, umenisaidia sana tena sana. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, manake naambiwa makala ya jukwaa la KTN iko tayari. Kwa hivyo basi mimi ni kuwashukuru wageni wangu kwa kupamba makala ya Zilizala Viwanjani, na wewe mpenzi mtazamaji kwa kuniazima macho na masikio na kuwa safarini nami kutoka mwanzo hadi wakati huu ambapo ni dakika 2 ifike saa 12. Mimi ni Hassan Juma.